Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, wallahu yuhibbu almuhsinin, na Mwenyezi Mungu ni wenye kuwapenda wale wote wenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri kama tulivyozungumza hapo juu. Waqala ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena fi surati al-A'raf, katika surati al-A'raf aya ya 199 anasema khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Qala Allah ta'ala khudhil afwa, anasema samehe ewe mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur bil 'urf, na uamrishe mema, wa a'rid 'anil jahilin, lakini pia wape nyongo wale ambao wasiojua. Wa fil hadith, na katika hadithi imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillaha haithu ma kunta, mcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala popote wapo, popote utakapokuwa unatakiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jua ya kwamba mkiwa watu wawili mko mahala, basi mjue Allah ni watatu wenu, na mkiwa watatu, basi mtambue kabisa Allah ni wanne wenu, na mkiwa ni wanne, basi mjue kabisa Allah ni watano wenu. Lakini mkiwa zaidi ya hapo, basi mjue vyovyote mtakavyokuwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nanyi. Na hata mtakapokuwa chini ya hapo, basi jua kabisa Allah subhanahu wa ta'ala yupo mahala hapo. Kwa hiyo jukumu kubwa kabisa kwako ni kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala popote pale utakapokuwa. Anaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatishe jema baada ya kuwa umefanya madhambi, baada ya kuwa umefanya mambo mabaya, ufuatishe jema, hakika hilo jema litaenda kufuta yale madhambi. Na hapa tunaona katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika matendo mema kwa vyovyote vile iwapo yanakuwa ni yenye kufuta yale matendo maovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasana, na unatakiwa kuishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema, kwa tabia nzuri kabisa. Rawahu at-Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Waqala aidan sallallahu alaihi wasallam, na amesema tena Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa llahi wa husnul khulqi. Asema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo yatafanya watu kuingia kwa wingi sana katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni takwa Allah. Jambo la kwanza litakafanywa watu kuingia sana ndani ya pepo ya Allah ni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa husnul khulqi, na kuwa na tabia njema. Hivi vitu viwili vitafanya sana watu kwa wingi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tutashikamana na vitu hivi. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wal Hakim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Hakim. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema tena Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, akmalul mu'minina imanan, muumini ambaye imani yake imekamilika kisawasawa, ahsanuhum khulqa, ni yule ambaye anayekuwa na tabia bora zaidi kuliko tabia za watu wengine. Huyo ndio muumini ambaye ukitaka kujua imani ya mtu ambaye imekamilika, imani ya muumini ambayo imekamilika kisawasawa, ni yule ambaye anayekuwa na tabia bora kabisa kuliko tabia za watu wengine. Rawahu Ahmad wa Abu Daud, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmadi na Abi Daud. Ikhwani fillah, ama fi sifati husni lkhalqi, vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah, twaweza kuangalia kidogo kunako sifa za tabia njema. Anasema msemaji, alawal, sifa ya kwanza, an yakuna linsanu kathiru lhaya qalilu ladha, anatakiwa mwanadamu kuwa ni mwingi wa kuona haya, lakini pia awe ni mtu mwenye maudhi kidogo, kwa sababu ndio kabisa tunajua kwamba tabia ya mwanadamu maudhi ni kitu alichoumbiwa. Kwa hiyo lakini haya katika sifa za tabia njema, apaswa kabisa awe na maudhi kidogo, lakini awe ni nini? Ni mwingi wa kuwa na haya, kwamba nikifanya jambo hili si litakuwa lina moja mbili tatu, nikifika jambo hili si naweza nikaleta hiki na kile, basi unaona haya kufanya jambo hili, lakini basi uwe na maudhi yalikuwa machache. Hizi ni miongoni mwa sifa za husnul khulqi. Athani, wanasema sifa ya pili, kathiru salah.
Mwanadamu anatakiwa kuwa ni mwingi wa kufanya matendo mema. Suduqul lisan, anatakiwa mtu huyo awe ni msema kweli. Qalilul kalam, anatakiwa awe ni mwenye maneno machache, maneno kidogo tu, asiwe ni mtu anapenda kuongea sana. Hapana, anatakiwa awe qalilul kalam, awe ni mwenye maneno machache. Lakini kathirul amal, mtu huyo anatakiwa awe ni mwenye matendo mengi. Matendo yapi? Matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo Mungu ameyakataza basi unakuwa ni mwenye kuyaacha yale matendo na unakuwa unashikamana na yale matendo ambayo subhanahu wa subhana ametuamrisha tuyafanye. Hiyo ndio sifa ya pili. Lakini sifa ya tatu anasema ayakuna al-insanu barran wa wasula, anatakiwa mwanadamu awe ni mtu mwema, lakini wusulan, anatakiwa pia awe ni mwenye kuunganisha udugu na asiwe ni mtu mwenye kufitinisha. Anatakiwa awe ni mwenye kuunganisha udugu. Saburan, lakini pia anatakiwa ni mtu awe na subira. Subira ya nini? Pale atakapopatwa na matatizo, atakapokutana na mabalaa, basi awe ni mwenye kusubiri kwamba jambo hili limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shakuran, lakini mtu huyo anatakiwa awe ni mwenye kushukuru kulingana na neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizomneemesha mja wake huyo. Radhian, lakini mtu huyo anatakiwa awe ni mwenye kuridhia bima kasamahu Allah, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomgawia. Haliman wa rafiqa, lakini mtu huyo kwa ujumla wake wote anatakiwa kuwa ni mpole. Ndiyo hiyo sifa yake mtu huyo. Arabiu, wanasema sifa ya nne, alla yakuna laana, na mtu huyo asiwe ni mwenye kupenda kulanilani sana, kwamba kidogo basi Mungu atakulani wewe, umefanya hivi Mungu atakulani wewe, unaona hiki Mungu atakupiga laana wewe. Haipaswi mtu kuwa na laana laana sana, wala sababa, wala si mtu mwenye kupenda kutukana tukana ovyo, wala na mama, wala sio kuwa ni mtu wa kusambaza maneno. Nia hasa katika maneno yake kuyasambaza ni kwa ajili ya kugombanisha watu. Haipaswi kuwa hivyo. Ukifanya hivyo unakuwa umetoka katika husnul khulqi, na ukitoka hapo unakuwa sio mwenye kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ajula, na wala sio kuwa ni mtu mwenye kupenda kufanya mambo kwa haraka haraka, anakuwa ni mtu wa haraka haraka ya mambo. Usifanye hivyo, japokuwa tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa khuliqa al-insanu ajula, kwamba Mungu ameumba mwanadamu kuwa tabia zake ni haraka haraka tu, lakini al-ajlatu min ash-shaytani wa sabru tajibul khaira. Bwana Mtume anasema subra inatoka kwa Mwenyezi Mungu na haraka haraka ni ya shetani. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa kujiepusha na vitu kama hivyo. Hizo ni katika sifa. Wala aquda, na wala mtu sio na hikdi, kwamba hii hikdi ni nini? Usiwe na chuki, maana chuki ni nini? Usiwe na kinyongo. Ndio moja katika hizo sifa. Hiyo ni sifa ya nne. Wala bakhila, na wala mtu huyo asiwe bakhili. Wala hasuda, wala mtu huyo asiwi ni mtu mwenye hasadi. Hasadi tufahamu sisi sote, hasadi maana yake nini? Tamanna zawalu ni'am, ni kuwa unapenda kwamba neema aliyokuwa nayo mwenzangu imuondoke. Haijalishi kwamba akiondoka kwa yule wewe unaipata au huipati, ila tu unataka iondoke basi, hivyo tu. Yaani sio kiondoka kwake kwamba itakuja kwangu, la hasha, mimi siitaki. Yaani yaweza kuja ama isije, lakini kwa yule itoke. Hiyo ndio hasadi. Kwa hiyo haitakiwi. Haya wasemaji katika sifa za husnul khalqi. Lakini wa min husni almuamala, tunakuja katika muamala uliokuwa mzuri kwa watu ni upi? Anasema tarkul hiqdu ma'a nas, ni kuacha kuwa na kinyongo, kuwa na chuki na watu. Ma maana alhiqdi istilah, wanachuoni wanasemaje kuhusu habari za hikdi, kuhusu kuwa na nyongo na chuki? Wanasema huwa talabu lintiqami wa tahqiqihi, ni mtu kuwa anatafuta maangamio, yaani kazi yake tu ni kutafuta mtu fulani aangamie, mtu fulani afeli, mtu fulani ashindwe, mtu fulani afedheheke. Ndio kazi yake, al-intiqam wa tahqiqihi, na aishije hapo, yani atosheki kwa hapo tu, anaendelea kuwa na kuhakikisha sasa lile jambo ambalo nataka limpate au maangamio yanampata kweli. Ndio wa tahqiqi, kwamba anakuwa ni mwenye kuthibitisha kabisa katika yale yanayotokea kumpata mtu huyo. Waqila, anasema Hii tahqiqi inasema ama hii alhiqd inasema huwa suu dhanni fil qalbi, ndiyo dhana mbaya kabisa ambayo inakuwa ndani ya moyo. Ala alkhalaiq, inakuwa ndani ya moyo kwa ajili ya viumbe. Kwa ajili ya nini sasa? Liajlihi aladawa, kwa ajili ya kufanya uadui. Anasema asbabu alhiqdi, sababu za kuwa mtu sasa ana chuki na kinyongo, sababu zake nini? Qala Imamu al-Ghazali rahimahullahu alayhi, asema Imamu al-Ghazali rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, wa ashaddu al-asbab liatharat naru al-hiqd, kwamba sababu zenye nguvu zinazowezesha katika ile hali ya kuchochea kunako na kinyongo ama kuwa na chuki ama kuwa na ikdi baina nasi au baina alikhwani, kati ya ndugu zangu ni nini? Anasema almumaratu walmunafisatu, kwamba ni kuwa anakuwa na ile mijadala mingi isiyokuwa na maana, kwamba utakuta inatengenezwa mijadala almumaratu, kwamba kunakuwa kuna mijadala isiyokuwa na maana, yani inakuwa tu mijadala kwamba tufanye vile, unajua kuna hivi na kile, tufanye hivi na hivi na hivi. Almumaratu, inakuwepo mijadala isiyokuwa na maana. Walmunafisatu, na inakuwa sasa na ushindani unakuwepo wa ubinafsi na nini. Walmunafisat, ushindani unakuwepo kwa ajili ya nini? Ya ubinafsi. Na katika Uislamu sisi tunajua kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika Uislamu ni kwamba tunatakiwa kuwa wataawanu na sio watanafasu. Mwenyezi Mungu anasema, na ndio Uislamu unatutaka tuwe wataawanu na tusiwe watanafasu. Tukiwa katika wataawanu, maana yake hii ni alama ambayo inajulisha katika socialism, yani hii inakwenda katika kuwa katika ujamaa, yani inachukua wingi. Lakini tukiwa katika watanafasu, hii inalenga katika ile selfishness, wanasema unakuwa na ule ubinafsi, umimi kwamba ni mimi ni mimi, inakuwa namna hiyo. Kama Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Hii ni aya maarufu, kila mtu aifahamu, hapana haja ya kutafsiri. Tuendelee. Anasema sababu ya pili ni alkhusuma, kwamba ni magomvi, kwamba watu kugombana. Hapa anasema qala Imamu Nawawi rahimahullahu alayhi, hapa amesema bwana mkubwa huyu Imamu Nawawi rahma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema walkhusuma tahiju alghadab, kwamba magomvi huwa ni yenye kuzalisha ama yenye kuchochea hasira. Magomvi yatakapokuwepo katika maeneo fulani au katika mahala fulani au katika jumuiya fulani, basi haya huwa yanasababisha kabisa au yanachochea kabisa kutengeneza hasira baina ya watu. Wa idha hada alghadab, na zama hasira zitakapokuwa ni zenye kuchochewa au zitakapokuwa ni zenye kuanzishwa, basi nini anachosema Imam Nawawi? Hasala alhiqdu bainahuma, basi hakika hapo sasa itakuwa imepatikana chuki na itakuwa imepatikana kinyongo kati ya hao watu wawili waliokuwa wakigombana.